Kila Alhamisi.
Alhamisi na Jumapili zipo.
Unayo risiti hata moja? Hebu naomba risiti hiyo. Na risiti atatoa 300. Chukua dukani kwako. Dukani kwako ni wapi?
Kibandani, mimi kibandani nauza nyanya.
Na umeenda kuchukua kibandani kwako. Nani wengine wana vibanda hapa? Hii imekatiwa lini?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Nani wengine wana vibanda? Ni kila
Alhamisi na Jumapili.
Alhamisi na Jumapili. Mboga mboga. Niliwahi kuongea na mkurugenzi wakati fulani. Wanauza ndizi, wametoka nazo shambani wanakuja kuuza pale Isongole. Sasa hawapo, bahati nzuri mbaya hawapo, si ndio? Wangetuambia leo hii kama bado wanaendelea kutoza ushuru au nani huko mhasibu, bado wale wa Isongole wanaendelea kutoza ushuru wanapokuja na ndizi zao.
Hapana. Yaani ushuru unaozungumziwa hapa ni kwamba hata humu sokoni humu kwenye hiki kibanda hichi tulipokaa, hao watu wanaouza nyanya, mboga mboga na hapo kwenye hivyo vibanda wanaouza nyanya na mboga mboga, hao hawatakiwi kutoza ushuru. Wanaotakiwa kutoza ushuru ni wale ambao wanaweka vyombo, wanatandaza vyombo, yeboyebo, samaki, vile vitu ambavyo haviwezi vikaoza, vinakaa nani, hao vitu vinavyoweza vikaoza vinaweza, hao wote hawatozi ushuru. Na watu wa ndizi wote huwa hawatozi ushuru.
Asante mhasibu. Amezungumza mhasibu ambaye yuko chini ya mkurugenzi. Sasa mama, wewe unatoza ushuru?
Hiyo mwezi wa 12 wakaja wakatoza tena ushuru. Wanaanzia kwenye samaki, vibanda vile vya nje, wanazunguka. Na wauza nyanya wewe tunatoza ushuru. Alafu leo tunashindwa kujiweka wazi.
Sawa. Sasa ndio imewekwa wazi. Wangapi walioko hapa wanafanya kazi za kuuza nyanya, mchicha, safu kama mikono juu?
Naomba jamani tulivu. Mheshimiwa anauliza wanaouza nyanya, mchicha, mboga mboga, mikono juu.
Mikono juu.
Fanyika katika hali halisi nini?
Kukusanya ushuru, labda mnyoshe mikono wale ambao wanauza mboga mboga kama tumewahi kuja kuwachaji. Kitu ambacho tunachaji ushuru ni vile vitu vikavu, wa dagaa, wa samaki, wale wote ambao wana vibanda kule wanatunza vitu vingine vikavu na vitu wamechanganya na nyanya. Kwa mfano wale mama huyu wa kibanda anachanganya vitu vikavu anaweka na nyanya. Ukienda Maswika kuna vitu vikavu vingine aliyeleta risiti ambapo anauza. Kwa mfano kuna karanga unaweza kukuta ametunza mle karanga au ametunza mazao mengine ambayo ni makavu, ndio hao tunawachaji hizo hela. Lakini wafanyabiashara wa nyanya wa mboga mboga hatujawahi wachaji, hata kama hapo hapo wanyoshe mikono. Mama Siwa, wewe unafanya biashara ya karanga, tunakuchaji kulingana na vile vitu ambavyo ni vikavu ambavyo unatunza kwenye kibanda chako kile. Lakini wote wanyanya, wote akina Wema, wote wafanya biashara ambao wako hapo nje hatujawahi wachaji, Mheshimiwa DC. Labda tuseme ukweli, tumuogope Mungu, tuseme kitu ambacho ni cha kweli.
Haya, sasa tunamaliza kwa kusema hivi. Wafanya biashara wote wadogo, wafanya biashara wa nyanya, mchicha, ndani sokoni, popote pale, kuanzia leo hawakati fedha yoyote. Shilingi 300 hii imekufa. Bado tunaendelea kufanya kazi chini ya TRA, chini ya mkurugenzi. Wale ambao wana sifa za kulipa kodi ya mapato kama kibanda cha biashara kinatakiwa kiwe na leseni ya mkurugenzi kama nini. Sasa swala la usafi, swala la nini ambalo mmelilalamikia, hili lazima kuna kujipanga upya ili kusudi kuona usafi unafanyikaje na kadhalika. Lakini swala la ushuru kuanzia sasa, na sio kuanzia sasa, wengine tu ndio hivyo mnakaa nje kwenye mkutano, Tulikwisha sema siku nyingi, hutakiwi kuchajiwa kitu chochote. Kuna mtu mmoja nilikutana naye kule hospitali juu ameweka, akasema kwa nini unauzia hapa usiende sokoni? Nasema kule naogopa ushuru wa 300. Nikasema nenda, alafu namba ya simu hii, ukikatiwa shilingi 300 hiyo mimi unipigie simu nije muda huo. Mpaka leo hajaja, manake hajakatwa hiyo 300. Kwa misingi hiyo, kama ulikuwa hujasikia tangazo hilo, sasa ndio iwe hivyo. Usitoze shilingi 300 kwa ajili ya nini? Ya ushuru wa biashara zako ndogo ndogo. Mwarobaini ni huu, chukua shilingi 20,000 ili urejeshie gharama za kitambulisho, na gharama za kitambulisho ili tumrejeshee Mheshimiwa Rais. Hawa wananchi wako hawapati bughudha ya aina yoyote. Wale wenye TRA ambazo kwa kweli wameanguka mitaji yao kama nilivyoelekeza, nendeni TRA, mkipata kikwazo huko mnione na mtarejea katika hali yenu ya kawaida. Kwa hiyo huo ndio utaratibu tunaweza kusema kwa siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Fred Steven. Siku ya leo nina furaha kwa sababu nimeweza kupewa kitambulisho cha ujasiriamali. Naamini kitambulisho kitaweza kunisogeza mbele katika hatua ya maendeleo. Rais Magufuli kafanya kitu cha ajabu sana, tunaita wonderful, kwa sababu ametoa vitambulisho kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ambao naamini alijua kabisa wana uwezo mdogo ama wana mtaji mdogo wa kuweza kufanya biashara na kukidhi mahitaji yao. Mwisho wa siku tumeshaweza kuchukua. Sasa kitu kitakachofuata sasa ni kufanya biashara, ni kukaza sana buti kama mwenyewe kauli yake mbinu inavyosema, hapa kazi tu. Wajibu wetu ni kulipa tu ile 20,000 ambayo kama rais ameiagiza kwa wale wafanyabiashara wadogo, ili serikali iweze kupata kile ambacho ilikuwa inahitaji, na sisi pia wafanyabiashara wadogo tuweze kupata kile ambacho tulikuwa tunakifikiria, kwa sababu hii ni ndoto na Mungu katuonyesha kupitia Rais Magufuli. Kwa cha msingi hapo ni kufanya kujitahidi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kuendesha gurudumu la maisha yetu na pia kufanya maendeleo kwa nchi yetu.
Mimi Butusyo Simon Mbisa, nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kutupa vitambulisho hivi kwa kufanyia biashara ndogo ndogo. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Dia kwa sehemu mbalimbali ambazo tunaweza kufanya biashara ndogo ndogo, kwa mfano kama viazi kule Ilembo tulikuwa tunachajiwa ushuru kila sehemu, lakini hiki kitambulisho kitanisaidia mimi nikisafiri nacho, kwa haya usumbufu mdogo mdogo nitaepukana nao. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Bana, mimi naitwa Brown Kaduma, ni mkazi wa wilaya ya Ileje. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa wafanyabiashara wadogo, hasa sisi wenye mitaji ambayo kwa siku hatuwezi kuuza zaidi ya shilingi 11,000. Na hasa namshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutugawia leo siku ya leo tarehe 1 katika uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo. Namshukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na ofisi yake, bila kusahau TRA pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Kwa mara ya kwanza au na mara ya mwisho naweza nikasema kusumbuliwa kwa mapato madogo madogo au kwa malipo madogo kwa biashara ambayo naifanya hasa ya uuzaji mitumba. Pia naweza nikatoa elimu kwa nilichokiona pale wakati mkuu wa wilaya anajaribu kutoa vitambulisho. Nimepata elimu ya kutosha, na wewe kama ni mkazi wa Ileje, wilaya nzima ya Ileje, na kushauri ufike katika ofisi ya mkuu wa wilaya ukapate kitambulisho hiki ambacho kitakupa nafasi ya kufanya biashara mahali popote kwa kipato kidogo kwa siku chini ya shilingi 11,000.